Tukiachana habari hiyo, tunaambiwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amelaani uvamizi unaodaiwa kufanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika ofisi za chombo cha habari cha Clouds Media Ijumaa usiku. Taarifa za tukio hilo zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii jana na kulazimu kampuni hiyo inayomiliki redio na televisheni kutoa taarifa rasmi kupitia kwa mkurugenzi wake wa vipindi Ruge Mutahaba kuthibitisha tukio hilo lililozua taharuki katika tasnia ya habari. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametembelea ofisi za kampuni hiyo leo kujionea uvamizi huo na kutoa tamko la wizara yake, huku akiunda kamati ya watu watano kufanya uchunguzi juu ya jambo hilo.
Sisi kama serikali kwanza tunalaani kilichotokea kwa nguvu kubwa. Kama kilichotokea, kilichoelezwa ndicho kilichotokea, serikali kwa nguvu kubwa tunalaani jambo hili kwa sababu halifai na wala halipaswi kutokea kwenye nchi ambayo imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa juu ya uhuru wa vyombo vya habari, kwenye nchi ambayo katiba yake, sheria zake zinataka uhuru wa vyombo vya habari ulindwe, na kwenye nchi ambayo imekuwa na historia ya kuheshimika na kutukuka duniani ya kutoa uhuru kwa vyombo vya habari.
Na wakati Rais John Magufuli akizindua ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya barabara ya Mandela, Sam Nujoma na Morogoro jijini Dar es Salaam leo, alimtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuendelea kuchapa kazi kwa vile yeye kama rais hafanyi kazi kupitia mitandao ya kijamii.
Tunachelewa kwa mambo yasiyo na msingi, yanatupotezea muda. Mnahangaika, mnaposti kwenye maviposti hivyo vyenu. Mara hili mara hili, mpaka watu wengine hata wanaingilia uhuru wangu wa kuniambia nifanye hivi. Mimi huyu niingilie, ukiniingilia ndio umeshapoteza kabisa. Mimi huwa sipangiwi mambo. Mimi ni rais ninayejiamini.